Mkurugenzi Idara ya Mafunzo Mafupi, Utafiti na Ushauri Elekezi kutoka Chuo cha Utawala wa Umma Zanzibar IPA, Mwalimu Abdalla Juma Ramadhan amewataka walimu kuongeza bidii, kujituma na kuwa na maadili ya juu katika kutekeleza majukumu yao, kwani ni msingi muhimu wa maendeleo ya elimu na taifa kwa ujumla. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya awali kwa walimu wapya yaliyofanyika skuli ya sekondari Mkokotoni, Mwalimu Abdallah amesema juhudi za walimu ndizo zinazoweka misingi ya kizazi bora chenye ujuzi na uzalendo.
Jukumu letu kubwa ambalo lipo kwetu sisi ni kusikiliza na kubeba kile ambacho tulichopewa na kukifanyia kazi. Sasa mafunzo haya ni gharama, labda tuseme kila mtu maana yake pana kosti hapa. Kwa hiyo tuchukue hili kwa udhati kabisa na kufanyia kazi. Hichi kitakachotokea hapa nacho ni kipimo cha sehemu yako ya kuthibitishwa kazi. Maana kuna mwingine atasema wache nende, nikisha kuwepo hapo kidogo si nishaonekana. Hiki ni kipimo. Kwa hiyo unatakiwa ushiriki mwanzo mpaka mwisho.
Kama umetoka nyumbani kuja kwa ajili ya kujifunza, basi ondoka hapa, chukua chochote, na usitumie muda wako tu kubaki hapa then ukaondoka hapa bila ya kurudi na chochote. Tumia muda huu kujifunza chochote na ukakifanyie kazi, kitakusaidia kwa maisha yako na maisha ya kazi.
Naye afisa utumishi kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Bimosi Kasim Hana, amewakumbusha walimu hao kuzingatia mafunzo hayo kwa kipindi chote ili kuyatekeleza kwa vitendo kama sehemu ya malengo ya wizara katika kufanikisha mageuzi ya elimu nchini.
Kwa hiyo walimu, lengo ambalo limetuleta ni kufanya mafunzo ya induction course, mafunzo ya awali kwa mwalimu anapoingia kazini au mtumishi anapoingia kazini. Kwa hiyo ninachoomba kwamba walimu tuwe watulivu, tuwe wasikivu, tuyapokee ambayo tunapatiwa na wataalamu wetu na twende tuyafanyie kazi ili tufikie malengo ambayo yamewekwa, malengo ya mageuzi ya elimu, na tuisaidie wizara yetu, tuwasaidie wakuu wetu ambao lengo ni kufanikisha swala zima la mageuzi ya elimu Zanzibar.
Jumla ya walimu 300 wa mkoa wa Kaskazini Unguja wamepatiwa mafunzo hayo ya awali ambayo yanatarajiwa kuwafikia walimu wapya kutoka mikoa yote nchini, huku yakilenga kuwaandaa vyema katika majukumu yao ya ufundishaji. Safia Hussein, ASAM Online TV.